Wewe nakuongelesha, wewe uko busy na vitu zako. That's the problem. Haunisikizi. Nimesema niliweka remote hapo penye umekaa. Love, remote it.
Hebu acha nisimame uweke tena vile uliweka. Hebu weka vile uliweka sasa. Unasema? Hello, hello everyone. Welcome and welcome back to our YouTube channel, Thee Omollo Family. If you are a returning subscriber, you're welcome. So much welcome. If you are new here, you're welcome. So guys, today I have a prank for my mom. Huyu baba wangu amenizoea sana. Siku hizi kila saa anapenda nikipika ya watch movie peke yake. Kitambo tulikuwa tuna watch pamoja. Hata si kitambo sana, hata jana, leo mchana. Sasa yeye ana watch peke yake na hata nyingi. Shwali hiyo ni nini hiyo si fair? Si ndio? Sasa jiona hiyo si fair. Yeah. So nataka kumtesa. Kumtesa na hiyo. Si YouTube yake jana ana watch hapo. So I'm sure hata notice mtu wangu ni millennial na ajui mambo mingi sana za TV. Si ati najua sana lakini bado ajui kenye nataka kumfanyia. Kenye nataka kufanya, hii ni simu yangu. Nataka kucast TV yetu kwa kucast mtu anataka nini? Kuconnect TV na simu, nitumie hii simu kama remote. Nimchenjie vitu, nimpunguzie volume, nimsumbue kabisa mpaka tuone kama ata notice. Acha nikaribia hapa kwa kamera ndio itoke vizuri. So nitafinya hapa. Wapi hapa? Hata imesha cast on YouTube. Sasa naona, acha nisimame. Nisikae mtulize. Tunaona hapa on YouTube TV nimeshaika. Nika connect TV na YouTube. Nimeweka kamera kwa ring light. Nataka nikienda hapo ni kama niko live TikTok ama na shoot vitu za TikTok vile hawezi notice. Niweke tu ring light hapo. Alafu ndo tuone reaction yake in case aniite kama ata notice. Kama hata notice shida yake saa irudi nyuma. Nataka nimsimamishie kwanza hiyo kitu hapo. Najua nasikia. Sasa mnaona hapa. Disconnect, no, I'm not disconnecting anything. Naona imenitext, thanks a lot kama sasa. Unaona, acha tumwekee movie. Tumwekee sauti nyingi. Nifungue mlango nione kenye anafanya. Unaona change kwa TV ama nje. Ni movie ama ni nini? Ni movie. Acha nimwekee movie. Acha nimwekee. Hii ni ada.
Babe, babe. Hii remote nikaa inajifinya yenyewe bwana.
Hiyo ni sijui kama inawezekana, remote haiwezi jifinya. Kwani umeikalia?
Ah, nimeweka sijui mbona ina skip. Kwani nilifanyaje ya?
Acha nimwekee ora. Acha nimshtue na ora.
Inarukaruka maana.
Unasema?
Nimeweka hii remote mbali inarukaruka. Inajifinya yenyewe inaweka tu movie zingine.
Na tumtolee sauti. Tumtolee sauti yake kwanza.
Inaruka.
Hebu acha nakuja kukusikia, sisikii kenye unasema sasa. Acha nimalizie hapa, kitunguu itaungua.
Nasema
Nakuja.
si kitu nasema tunaweza sikia hapa penye huko hapa.
Acha niweke simu yangu kwa mfuko. Tuende tumsikize. Niende ni kama niko live kwa TikTok ama niko live mahali popote sijui.
Kama movie inataka kuwatch pia.
Acha tuone. Sasa hawezi notice by the way juu. Kichwa yake iko kwa, kwani imepasuka? Kichwa yake iko kwa TV. Acha nikam nikusikie, sisikii kenye unasema saa hii mimi. Unajua niko live baby, acha ni mute microphone watu wasinisikie.
Kwani unapika na uko live? Huh?
Lazima tu nini? Chape mboka.
Hii remote ni kama iko na shida.
Aje.
Remote ina
Acha kidogo ni mute, tulia kidogo ni mute. Position.
si uzime tu hiyo live usikie kitu nasema.
Aiwe, ongea bwana. Siwezi zima na hizo lights zote watu walishanitapia hapo. Unasema nini?
Hii remote inaruka ruka, sijui mbona inaruka. Nimeweka na hapa. Unaona hapo penye umekaa? Nimeweka remote, naona nilikuwa naona kidogo imeruka kwa mtu sijui gani. Kwani mmefanyaje shwari?
Kama umeikanyaga,
Nimekanyaga wapi? Nikiweka mguu yangu penye nimeweka hapa. Hii ingine iko hapa. Nikaweka remote hapo penye umeweka juu, sikuweka kwa meza juu. Hiyo meza nikienda hivyo sijui nini.
kama umeifinya na ujui. Imefanya nini?
Kwani siku hizi nakuanga mtoto ama wazimu la?
Imeanguka? Si hata hivyo, nauliza tu.
Nimesema remote inajifinya yenyewe. Mara ime stop volume kama mimi naona movie. Nikifinya hivi nikiweka volume play imeskip.
Kama ni vile hii betri imepasuka hapo, unajua hata mimi sielewi.
Betri gani? Wacha hizo. Hizo ni hiyo ni kitu gani? Hizo ni figures gani? Hata usaidii, hata usaidii.
Unajua hata mimi sielewi. Basi si ujisaidie, hata mimi niende kwa kitchen basi.
Na mbona umetoka kwa kitchen kama uchoki?
Unasema umeniita?
Nimesema tu babe, mlifanyaje remote mchana? Nyinyi ndio mnashindana na remote, si mimi.
Hakuna kitu tumeifanyia.
Mimi sina watchingi movie mara moja tu kwa nyumba.
Na si mimi naona iko sawa inafanya mimi.
Ilikuwa inajifinya hata hiyo volume ikajirudisha yenyewe.
Wala. Wewe unajua kenye nakusumbua.
Babe, sasa nakonga wazimu siku hizi.
Acha nirudi shughuli zangu basi. Mimi hata simaanishi hivyo. Like kama inafanya ni wewe unaona ifanyi.
Hata sasa hivi. Hata sasa hivi si kitu imejua.
Na si unaona unatumia remote. Kwani una expect nini ukiitumia?
Sijaguza any button hii kitu ikichange hivi, sijaguza. Wewe nakuongelesha, wewe uko busy na vitu zako. That's the problem. Haunisikizi. Nimesema niliweka remote hapo penye umekaa. Love remote
Hebu acha nisimame uweke tena vile uliweka. Hebu weka vile uliweka sasa. Unasema?
Baby, niliweka mguu yangu hivi.
Unidemonstrate.
Unanipata? Nikaweka remote hapa. Hapa. Kuangalia movie, movie ikastop volume. Volume nini volume ikarudishwa ikarudi nyuma.
Peke yake.
Bila mi kujua. So naona movie bila volume kidogo kidogo ikajipost. Kidogo kidogo nikasikia nikaona imeenda kwa movie ingine. Ndio nikakwambia remote inajifinya.
Oye.
Si nyinyi ndio mnashindana na remote hapa ni mchana.
Hiyo sasa ni gani? Hiyo inaweza kuwa nini? Ama kuna ghost kwa hii nyumba inatufinyia vitu.
Ghost gani? Sasa hivi umeona imejifinya ukikaa hapa love ikachange hii channel.
Sasa labda ni hiyo ghost inafanyia hiyo shughuli, mimi sijui sasa tu.
Ghost wewe ndio ulizileta. Zina siku hizi zinanunuliwa kwa soko kama mboga.
Unajua kuna siku niliota na ghost by the way.
Wewe wacha hizo bwana. Wewe hakuna kitu unasaidia.
Labda ndo imekuja.
Wewe baby sijui unafikirianga aje. Rudi hata upike tu. Si ulisema nini inachomeka? Kitunguu itachomeka.
Sawa basi acha mimi niende.
Enda tu ukuwe na hiyo life kwa.
Na si umejam?
Siku jama kuna kitu inapo kama umekaa una watch TV, unaongea about remote yenye nyinyi ndio mlishinda nao mchana.
Na kwani maybe ni fault yangu. Mimi ndo nimeitumia. Si umekuwa na hiyo before na haijafanya kitu yoyote. So ukishashika ukiangusha remote unasema ni sisi.
Nikishika nikianguza. Eh? Alafu nikificha itakuwa shida kwa nyumba.
Basi sasa unajua kenye umefanya.
Ni sawa?
Ficha basi.
Ni sawa?
Nini kwanza baba?
Ni sawa.
Ufiche basi. Mimi sina shida hata siwatchingi hiyo TV by the way. Mimi niko tu shughuli zangu. Ficha tu. Na usiniite tena, vitu zangu zitaharibika jikoni.
Nani anakuita tena? Eh, unataka nikuite tena? Hiyo nikuite mimi.
Eh, hivi basi ama tuombe hiyo ghost juu inaweza kuwa ni ghost iko kwa hii nyumba.
Hakuna faida hapo. Ah ah, wacha kunipigia nduru na ghost.
Unajua mi sielewi basi nini inafanyika.
Niwache na ghost. Mi hizi vitu zenye zinakuja hapa si ati zangu za kuwatch. Mi kitu nilikuwa na watch important tena
Nini inaweza kuwa inafanyika.
ni hii remote inajifinya finya inafinya vitu. Si TV kuruka nini, ni remote. Na unaona sasa hata imerudi kwa movie ingine.
Lakini si umeguza hiyo remote.
Babe, naona usaidii kwa hii situation kabisa. Rudi tu kwa jikoni, wacha ni watch kitu yenye remote itaniweka, lakini nikinunua remote ingine hautaguza kwa hii nyumba.
Kwani nafaa kukusaidiaje? Sawa, acha niende nikusaidie na maombi, hiyo ghost ache kukusumbua.
Unanipiga kelele na msaidia maombi.
Sawa basi.
Na kuna vitu si za kuombea, kuna vitu.
Na si ni sawa, sasa mimi nitakwambia. Sivyo ndo unataka? Acha mimi nipige shughuli yangu nirudi live yangu nione kama nitapata hata rose tatu. Mtu anajamka dragon na hakuna kitu umemfanyia. Kwani mimi nimefanya? Ai. We. Acha niendelee.
Lakini unajua nyinyi ndio mnashindana na hii remote the whole day.
Wewe acha niachane na wewe. Acha niachane na wewe kabisa. Mimi nakuja kuiangalia mara ya mwisho kama uwezekani kufanya haiwezekani.
Kuangalia nini?
Si labda nini naisumbua?
Kuangalia nini? Si umesema baby hapa TV.
Wewe shida yako ni utakangi kusikia mwingine.
Ai. Ama nitawachia hiyo TV muonange bwana. Mimi niwache kuona.
Na si ni sawa, utakuwa umetufanyia vizuri basi. Utakuwa umetufanyia vizuri sana. Chata ni nini? Ni reply vitu ziko hapa.
Sasa hii kitu ikiruka kila time hivi. Sasa hivi hebu angalia hii TV. Wewe uko kwa simu na nakwambia kitu nakwambia ya.
Ni vitu na reply hapo usikii. Kwani naruka sana? Hata by the way imeruka.
Love nani unaongea nani very important sana. Sasa hivi umeona penye remote iko.
Na by the way ni kama imeruka. Mbona unajua? Kama hiyo ni nini? Cha kwanza nijibu vitu ziko hapa. Unajua ni hapa kwa TikTok yangu, watu wa kwa comments ndio wanawajibu hapa na hii account nyingine.
Sasa hii mama unajibu TikTok, unajibu comments za TikTok. Mimi niko na serious issue hapo. Unajua hizo TikTok walijenga watu nyumba pia.
Aje baby. Sasa naifanyanga nije tuharibia.
Sasa hii uko busy TikTok.
Wewe si pia unaifanyanga nije tuharibia ama mimi nikifanya sasa ndio itaanza kutuharibia. Wewe ukifanya ituharibia, mimi nikifanya sasa ituharibia.
Hii TikTok itakuja kuharibu hii nyumba. Juu sana kuongelesha wewe uko busy TikTok.
Sasa nafaa kufanya.
Sijasema kukua TikTok ni mbaya, but sana kuongelesha, sikia na kuongelesha nasema nini?
Okay, sasa nakusikiza, niambie sasa.
Wewe si umeona hii TV ikiruka?
Nimeona.
Shida ni gani? Si ni remote?
Kama maybe TV ilianguka.
TV gani inaanguka? TV iko mounted kwa wall inaanguka aje bwana wewe wacha. Bwana wewe vitu nasema hata niwache hiyo story. Sijui hata mbona naongea, sijui.
Acha niangalie kitunguu na kuja.
Mimi pia nimependa kuongea sana. Sijui hata mbona naongea.
So ukikasirika hivyo utasaidiwa aje wewe kijana? Acha mimi niangalie kwanza kitunguu isiharibike. Siungue, unajua nilikuwa nafanya vitu zangu hapa. Acha hata niweke nini? Nimemaliza. Baby, utakula sahi?
Mimi sifeel hata kukula mji.
Sasa juu ya TV na TV ndio ilianguka ikaanza kuharibika kwangu.
TV gani bwana? Ya TV gani?
Si TV ndio ilianguka basi ikaanza kwangu, labda fundi wa kimount ile siku last year ndio ilianguka.
Ilianguka aje? Ilianguka aje?
Unajua saa zingine huwezi jua, labda ni fundi.
Kama alimount ile time alimount yote sasa hii ndio TV inaweza hang. Na inahangi skip skip vitu.
Labda ni ina taking time kuanza kwangu. Juu mimi sina explanation ya hiyo, ningekwambia ni ghost. Saa zingine naotanga na ghost. Wewe hutaki kunisikia.
Ni remote yangu ushaharibu sasa unajitetea. Ushaharibu remote unajitetea. Hii remote hata jana iko ina behave hivi. Sasa hii leo ina behave hivyo. TV unasema ati TV na hang.
Maybe ilianguka tukihama.
TV na hang na nyinyi mkiwatchingi hii TV iko tu hapo ayang. Yangu mimi nikiwatch na hang.
Kuna siku ingine ilihang lakini sikukwambia. Kuna siku ingine ilihang lakini sikukwambia, unajua hiyo.
Sasa TV sasa hii inaruka ruka kila kitu inaruka. Sasa hizi ni gani na change?
Cha kwanza nione. Ni nini? Hebu acha, kuna kitu nataka kukuuliza kwanza. Nikukuuliza ama kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia, hata achana na story ya TV. Yesu unaniangalia na bombastic side eye. Mimi nimekufanyia?
Baby ukiniongelesha uniongeleshe yani
Okay, kuna kitu pole basi. Pole kwa TV kukusumbua. Ni fault yangu TV kukusumbua. Juu kila kitu kwa nyumba inakuanga fault yangu, ni fault yangu.
Si fault ya, sijasema ni fault yako, wewe ndio unashindanga na remote mchana labda.
Ukiinsist unamaanisha ni fault yangu ama hiyo inamaanisha nini? Sio inamaanisha ni fault yangu.
Mimi unaona naguzanga remote mara ngapi? Si usiku tu.
Basi ndio umeguza leo karibu alafu nataka kusema ni mimi.
Basi nimeharibu, Nitaisort, nitanunua remote ingine, mimi ndio ni operate, msiguze, isiguzwe.
Hata TV labda ndio iko na shida. Sawa, mimi hata sipingangi TV.
Kama TV iko na shida nitanunua ingine na isiguzwe.
Uko peke yako na unalalamika ukiwa peke yako. Basi ni acha niseme tu ukweli wa Mungu. Ukweli ni nyumba imepaintiwa vizuri. Mtu wangu, ni mapenzi aina gani unanionyesha ya silent treatment?
Unajua wewe shida yako unajokingi na kila situation.
Na sasa mbona unataka kulia? Unataka kulia? Lia basi kutoka, alafu tuendelee ukimaliza kulia. Ama nikuwekee maji kunywa ni
Baby, time una watching TV channel, ukiwatchingi sijui vitu zako za sijui kina. Ikirukanga unasikianga vizuri? Ha?
airukangi.
Saa ya kina time yenye hata aerial imeleta shida, si unapiganga hata caretaker? Si wewe mwenyewe sijui unapiganga hii kitu karibu ng'oe.
Eh, nampigia. Eh.
Mimi kama TV imeanza sasa nisikasirike, nisifeel vibaya.
Yes, unafaa kufeel vibaya lakini hufai kuniingiza kwa vibaya yako. Unafaa ufeel tu peke yako na iishe.
Okay, sija kuingiza, jibebe, rudi kwa jikoni, fanya mashughuli yako, hautasikia sitaongelelea.
Nishamaliza, hata nilikuwa nauliza kwa utakula.
Utajipakulia chakula hapo mchana.
Baby, kuna kitu kingine nilikuwa nataka kukuambia.
Ah, babe, si uniambie kitu unaniambia.
Kuna pesa nilikuwa nataka.
Unakonga wazimu?
Eh, ndio hii hata nimetoroka Mathare juzi. Bibi, kuna pesa nilikuwa nataka.
Watu wako serious.
Niulize ya nini kwanza?
Nikuulize ya nini na kutolea wapi sasa hii na TV yangu mshaharibu na remote.
Bibi, kuna pesa nilikuwa nataka niulize ya nini kwanza?
Wacha niache toka hapa.
Bibi, si niulize ya nini?
Baby wacha jokes. Baby si time ya kujoke. Unajua umependanga joke na si time ya kujoke sana.
Ni pesa ya, acha niseme tu kweli basi.
Kuwa serious.
Ni pesa ya, hii ni prank.
Mimi ni prank. Hiyo pesa unataka ni prank. Ningeuliza hata ungesema ni prank.
Niulize basi bibi, kuna pesa nataka.
Shasema ni prank, hakuna pesa yenye niko nayo sasa hivi. Ya kama vitu zangu ziko hivi. Pesa yenye niko nayo kesho nanunua nayo TV na remote.
Zikikuwa sawa utanipea? Okay. Ni prank na kufanyia, ni mimi nimefanya hivyo TV. Technology. Technology. Hey, baby, mpaka Adam Sepo
Umefanya hivyo TV aje? Ah, umefanya hivyo.
unasikia kitu imefura kwa shingo kusikia.
Unajua unachukua ka ulikuwa kitchen, TV na ngapa, wewe unasema ndio umefanya hiyo TV hivyo.
Sasa nini nakufanya? Situlie.
TV inaruka. Sijui kama unielewi. Unajua unakwanga saa zingine unakwanga.
But ni prank, ni mimi nakuprank baby. Acha meza hiyo kitu ama nikupe tu maji uteremshe basi.
Unani prank.
Hiyo pesa utanipea kwanza, si ndio baby, before tuendelee.